Hello guys, saseni mko aje? Mnaendeleaje? Hope mko fiti, mimi niko fiti na natumai ya kwamba Mungu amekupa uzima, bado unapumua na mambo iko sawa, mambo yatazidi kukua sawa, na hivyo basi hatuna budi kuambia Mungu asante. And so guys, nimeishi kuambia Mungu akitoa mahali akupeleke pengine. Mungu akitoa kwa hicho kiwango akuongeze ama akupeleke kwa kiwango kingine, then sahau marafiki wa kule nyuma, wasahau. Sahau marafiki wa kule nyuma, wasahau. Mungu aliokoa Bravo. Bravo ameenda akatafuta rafiki. Mwanzo mwanzo unaona anamsaidia, anajaribu kumsaidia. And by the way, huyo rafiki wa zamani wa miaka, wakati Bravo alikuwa na yeye, alikuwa anajua mahali penye anakaa, alikuwa anajua hoteli yenye alikuwa anakula ndani. So Bravo ameenda kumtembelea na hajui kama ako kwa hoteli, but ameenda tu anajua ako nini likizo. Nashangaa. Yes, alikuwa anajua huyo jamaa penye anakaa na alikuwa anajua ile hoteli alikuwa anakula ndani. Alijuaje hiyo time huyo jamaa anakula kwa hoteli kama hakukuwa na kaspirit kalikuwa kanaongoza Bravo? And then anasema ni rafiki yake. Wakati alifika pale, huyo jamaa akamkataa, akamtoroka. Na nimeishi kuambia, ukienda kukaa penye watu wako na huyo mtu atoke penye huko akutoroke, spiriti yako na yake haiendani na haiambatani. Hakuna siku mtu mwenye ako in dark spirit na mtu mwenye ako kwa light spirit, yani mtu wa Mungu na mtu mwenye ako na spirit ingine tofauti na ya Mungu, hakuna siku mtakaa naye na muelewane. So huyu jamaa alitoroka Bravo akaenda. Bravo anajaribu kumwambia ni rafiki yake, asikii. Anasema amtambui. Na yeye akamwachanisha akae, hata akakosa kulipa food akaenda. Huyu rafiki anajaribu kutupia Bravo mahindi ya kule. Yaani namaanisha ukitaka kushika kuku mtupie mahindi. Huyu jamaa, huyu rafiki wa Bravo anatupia Bravo mahindi polepole. Bravo anaidona, Bravo anaidona polepole tu, polepole tu. Bravo akiendelea kudona ile mahindi, akikuja kwa mwili sasa ana Mnaelewa, anaanza kuwa karibu na yeye kwa mwili, anaanza kumweka kwa mwili. Mambo inaanza kubadilika. Mambo inaanza kubadilika. Anamwambia huyu jamaa alikufa. Imposter yule alikufa. Alafu anafika mahali anasema huyo akimpigia simu hakuwa anamwambia. Sawa, anamwambia. Wakati huyu jamaa mwenye anamsumbua kwa simu amepigia Bravo simu. Na huyu jamaa anasema yeye ni criminal. Huyu jamaa anasema yeye ana work under waters, na mwenye ana work under waters hiyo ni spirit na hiyo ni pepo. So Bravo anaongea na pepo. Na hiyo pepo inaweza kuwa huyu rafiki wa Bravo ni agent. Marafiki si wazuri. Marafiki wanaweza sikia ulitoka pale na tena wakurudishe. So Bravo wanaendelea na safari. Kigafula tu jamaa anatokezea. After kuongea na hii sauti inasumbua Bravo kwa simu, jamaa anatokea from nowhere. Hata ukiangalia penye unaweza sema huyo jamaa ndio huyo anakuja. Hakuna. Ukiangalia useme huyu jamaa alitokelezea pale ndio akafika penye Bravo ako. Hakuna. Jamaa alijitokeza tu vu, na akaanza kuongelesha Bravo hata wakishtuka.
Na after hii sauti kumpigia simu. Na huyu jamaa nawaambia leo, huyu rafiki wa Bravo ndiye anatupia Bravo mahindi ya kidona. Hizo maneno za laptop, my friend. Hey. Unajua mtandao hii laptop hii at organization sijui track. Hii mtandao, hawa watu wako kwa mtandao. Na usishangae huyu jamaa akiambia Bravo tafute laptop, usianze kushangaa aanze kufanya kazi ya cult, aanze kupokea pesa, baadaye waanze kumsumbua akisema ulishaingia, kwa sababu wanajua hawawezi enda tu fuafua. Saa hii wanajua hawawezi shika Bravo hivyo, lazima watumie njia ingine ya kuingiza Bravo box. Na Bravo asipochunga, sisi kwisha. Hebu kama kuna namba ya pasta, pigia pasta aende huko kwa Bravo. Pigia Freddy simu aende na pasta huko kwa Bravo, amwambie kinachoendelea. Pastor Elijah aende kwa Bravo amwambie kinachoendelea. Huyu jamaa ni ghost. Huyu jamaa ni ghost. Anatokelezea aje? Ai, it's not adding up. Aje? Kwa giza vu. Na alijuaje wa kwa hey. Msipoombea Bravo, Bravo ameenda. Msipoombea Bravo, Bravo ameenda. Mungu ndiye rafiki yako peke yake. Wacha na marafiki wa duniani. Hao ni wasalimie tu kipita. Na huyu rafiki ndiye anapeleka Bravo penye alikuwa. Na huyu rafiki ndiye huyu rafiki anajua mambo mengi kuhusu cult. Huyu rafiki wa Bravo. Kai. Kai. Mtaniambia. Mtaniambia. Bravo wetu anaenda. Ebu mtu yeyote amshughulikie mwenye ako karibu na Bravo, amshughulikie, amuitie pasta. Bravo anaona rafiki yake anamsaidia, lakini kama angelijua huyo rafiki yake anampoteza tena. How? Okay. Yaani jamaa anatokezea tu from nowhere. Hey! Hapana, hapana. Huyu rafiki yake anajua kila. Huyu rafiki mwenye anasema anasaidia Bravo, sijui anafanya sijui nini, anajua kila kitu. And he is behind this, oh. He is behind this thing, oh. Huyo rafiki wa Bravo anajua kila kitu kinaendelea. Eti ofisi nampigia simu, alafu anaenda kuongea kwa giza, alafu anarudi. Nani? Red flag. So Bravo wetu anarudi. Kai. Wewe, si rahisi. Si, msione hii kitu ni rahisi. Leo ni tarehe 25 nimeambia. Msione hii kitu ni rahisi. Msione hii kitu ni rahisi. Wacha mimi niende. Mimi ni